الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها إلى يوم العرض والحساب. وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, bado tumo katika Shahrullahi al-Muharram, bado tumo katika mwezi wa Muharram. Ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tusizidhulumu nafsi zetu. Leo insha Allah katika khutba yetu tutazungumzia mada yenye kichwa cha habari inayosema as-sallatu al-mathquba, kapu lililotoboka, kikapu kilichotoboka. Ndugu yangu Muislamu, tukisema kapu au kikapu, kila mmoja anajua kitu gani tunazungumzia. Tunakizungumzia chombo. Mara nyingi mtu anakusanyia vitu vyake kwa ajili ya kuvipeleka anapopataka ili akafaidike navyo. Yawezekana akawa ameenda shambani na kikapu chake, anachuma anavyovichuma, anaweka ili apate wepesi wa kubeba. Yawezekana ikawa sokoni na kikapu chake anabeba, anachuma, ananunua, anaweka ili apate wepesi wa kubeba. Na tunajua ni madhara gani yanayotokea mtu kama kikapu chake kikitoboka. Maana yake vile alivyovibeba na kuviweka vyote, akifika anapotaka kuchukua anakuta hakuna kitu. Tuianze mada hii kwa kisa kifupi sana cha mfalme. Mfalme ambaye aliwachukua au aliwaambia mawaziri wake watatu, aliwaita na akawataka kila mmoja akamwambia, kesho uje nitakupa kikapu uende kwenye bustani ukachume matunda mpaka kikapu kijae. Lakini akawaambia, kwa kuwa nyinyi ni mawaziri, kazi ninayowapa mnatakiwa mufanye kazi hiyo nyinyi wenyewe, sio mchukue wafuasi wenu au watu wenu. Nyinyi wenyewe ndiyo mchume hayo matunda na mbalimbali ndio muweke kwenye hivyo vikapu. Ilipofika asubuhi, wakaitwa wale mawaziri na wakapewa vikapu vyao, kila mmoja aende kwenye shamba lake.
Kule kwenye bustani. Katika wale wa kwanza wa kwanza kabisa katika wale watatu, alimaanisha na kukitia akilini kile alichokisema mfalme, kwamba mfalme anahitaji matunda nichume mimi kama waziri. Kwa hiyo kama waziri inabidi nioneshe kwamba mimi ni mtu muhimu na ninavyovifanya ni vitu ambavyo vizuri. Kwa hiyo akatafuta matunda ya aina mbalimbali, yale mazuri kweli kweli, yaliyoiva vizuri, yale mazuri hasa, akachuma mpaka akajaza kikapu chake. Na wa pili naye akaona, huyu waziri, huyu mfalme huyu, mi sidhani kama haya matunda nataka yeye ale, yawezekana ananipa tu mtihani fulani, kwa hiyo acha tu. Akachuma mchanganyiko, akachuma mengine mabovu akaweka mule, na mengine mazuri akaweka mule, mpaka kikapu kikajaa. Yule watatu yeye akasema, hapana, huyu mfalme anatutania sana huyu, kwanza hawezi hata kukagua yani. Kwa hiyo kifanya yeye akachuma mabovu mengi kabisa akajaza kwenye kile kikapu chake, juu pale kidogo ndo akaweka mazuri, ili akiangalia juu juu ionekane amebeba mazuri. Wakarudisha kwa mfalme. Walipofika kwa mfalme, mfalme akaamrisha askari wake, wachukueni hawa mawaziri, kila mmoja na kikapu chake, mukawafungie sehemu ambayo musiwapelekee chochote ndani ya mwezi mzima, bila ya kupelekewa chochote wala msaada wowote. Kila mmoja akachukuliwa na kikapu chake akafungiwa kule. Huyu wa kwanza kwa kuwa alibeba matunda mazuri, make ule muda kule alipokuwa kule ndani wala hakupata shida, alitumia matunda yake mpaka muda ukaisha akiwa safi kabisa. Huyu wa pili kwa kuwa alichanganya changanya mazuri na mabaya, basi yeye pia ilibidi aishi kiujanja ujanja, kiujanja ujanja mpaka lakini mwezi yule akawa naye ameumaliza. Yule watatu ambaye yeye aliweka mabovu mabovu, majani, manyasi na nini, yeye hakuchukua hata wiki 2, alikufa kwa njaa, kwa sababu alivyovibeba havikuweza kumsaidia chochote. Ndugu yangu Muislamu, iulize wewe nafsi yako, jiulize wewe mwenyewe, yani wewe kama wewe upo kwenye kundi gani katika hawa watatu? Kwa sababu wewe hivi sasa upo kwenye bustani ya dunia, tupo hapa duniani. Laka kamilul hurriya, una uhuru uliokamilika. Antajmaa min al-a'mali tayyiba wal khabitha, kukusanya na kufanya matendo mazuri na mabaya. Yani uhuru huo unao umekamilika, kama wale mawaziri walivyopewa uhuru na bosi wao na mfalme wao. Lakini pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapomwamrisha malakul mauti aichukue roho yako, ukazikwa kwenye kaburi lako, sehemu yenye kiza inayobana, unahisi nini kitakusaidia kama sio matendo mema uliyoyafanya hapa duniani? Ndugu yangu Muislamu, matatizo makubwa sio kufanya, shida kubwa sio kufanya, bali shida kubwa kile ulichokifanya wakati unakihitaji kikusaidie unakikuta kipo. Hiyo ndio shida kubwa. Ulichokifanya siku unataka kikusaidie, umekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, upo kwenye kaburi, uliyoyafanya yale mazuri ambayo ndiyo matarajio yako yatakusaidia kule unapokwenda, utayakuta yapo. Ndugu yangu Muislamu, tunamaliza umri wetu kwa kujihangaisha, kujilazimisha kufanya mengi yaliyokuwa mazuri, na tunapoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anayahifadhi na kuyalinda na kuyaweka. Sasa tuyaangalie tunayoyafanya. Yawezekana yakawa ni mazuri, lakini wakati yamewekwa kwenye lile kapu la matendo, basi sisi tusiye tukaingiza vitu ambavyo ndani yake vitakuja vitatoboa lile kapu. Juu unaingiza, lakini ukienda kuangalia ndani hakuna kitu. Hebu fikiria kidogo tu. Mfano wewe una simu yako, labda nitoe mfano mwepesi. Una simu yako, Ukawa unaamua kila siku kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa au M-Pesa au Halo Pesa unaingiza 2,000 kila siku, unakwenda kwa wakala na kuwekea 2,000 kila siku, unakwenda unazikuta 2,000 unaweka, yani una uhakika unaweka kila siku. Lakini imefika siku ulikuwa na malengo kwamba ikifika baada ya mwezi nije nichukue, maanake unajua na 60,000. Siku unafika baada ya mwezi unakwenda kwa wakala kutoa, unaambiwa akaunti yako haina pesa kiwango hicho cha kutosha. Hebu niangalie salio, unakuta kuna 1,000 au hakuna kitu, zero. Hebu utajisikiaje? Maana utajisikia hovyo. Hukuweka, umeweka. Kwa nini zimetoka? Maanake kuna kitu kilichotoa. Ndugu yangu Muislamu, hicho kinachotoa, kinachotoboa hilo kapu kikafanya matendo yetu mazuri tuliyoyafanya yaondoke, tukifika kwa Allah tusijikute chochote. Kuna vitu vingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani Surat Al-Kahfi aya 103 104 anatuambia qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Anamwambia Mtume, sema, waambie, sema wewe Muhammad, waambie, je, niwaelezeni mtu ambaye matendo yake aliyoyafanya ni hasara tupu? Yani sio hajafanya, amefanya, lakini aliyoyafanya ni hasara tupu. Akasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao mihangaiko yao, juhudi zao zote zipo kwenye kuiangalia dunia. Sio kwa maana watu wasifanye kazi, la, yani maana yake anachokifanya hakizingatii. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wao wanadhani, wana imani kabisa wanachokifanya wamefanya mazuri. Kwa hiyo wana imani wamefanya mazuri, mbele ya Allah wakifika wanakuta hayo mazuri hayapo. Hayapo, hawakuyafanya, wameyafanya, lakini kwenye kuchanganya kwao vile walivyochanganya, wamechanganya kitu ambacho kinachotoboa lile kapu la matendo yao yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu Muislamu, yapo mambo mengi yanayotoboa kapu la matendo mazuri. Tuyaangalie machache kulingana na muda wa khutba. Moja ya jambo hilo ni dhunubul khalawat, dhambi za siri. Dhambi za siri, sio dhambi za siri. Kuna dhambi maalumu ndio inaitwa dhambi ya siri. La, hizi dhambi tunazozifanya au zinazofanyika, lakini huyu mtu ufanyaji wake anafanya kwa kificho. Anasali, anatoa sadaka, anawaangalia wazazi wake vizuri, anaongea maneno mazuri, lakini yeye akiwa katika maeneo ambayo watu hawamjui yeye alivyo na nafasi yake, anayafanya yale ya kwake mabaya. Ni wangapi ambao unakuta pengine mwezi wa Ramadhani nyumbani kwake anasema amefanya nini? Amefunga. Kwa kuwa anaishi Mlandege au anaishi kwa Kilosa, anatoka hapo anakwenda Ilula, anakwenda kula, kwa sababu si uwezo anao, anakula Ilula, anarudi. Alichokifanya nyumbani wanajua amefanya mazuri, amefunga, lakini kumbe alichokifanya kule, kwa sababu ni maeneo ya siri ya faragha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu anasema, la uallimanna aqwaman min ummati, munahitaji niwajulishe watu katika umma wangu, yaatuna yauma alqiyamati bihasanatin amthali jibali Tuhama, siku ya Kiyama watakuja wana mazuri mengi mfano wa mlima mkubwa kama vile mlima wa Tuhama. Mtume akautolea mfano, yani wamefanya mengi, yani ukiyaweka hivi ni kama vile mlima, maanake hata aliyekuwa mbali anayaona na ni mazuri kweli. Fayajaluha Allahu habaan mansura, lakini baada ya hapo Allah siku ya Kiyama ile anayafanya kama mavumbi yaliyotimka, maanake unakuwa hakuna kitu. Mwanzoni anaona mengi, alafu mwishoni hakuna kitu. Thaubani akasema, swifuhum lana julluhum lana an la nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ewe Mtume, tunaomba tueleze ni watu gani hao, maana wenyewe ndio sisi, tueleze tusije tukawa ndio sisi halafu hatujijui. Mtume akasema, ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum, hao ni ndugu zenu, yani manake ni Waislamu. Yakhudhuna min al-laili kama taakhudhun, Na hata tu sio mchana kwa ndivyo nyinyi mnawaona, hata usiku wanayafanya mnayoyafanya nyinyi, yani yale mazuri na wao wanafanya, hata nyakati za usiku wanafanya. Lakinnahum, lakini wao kasoro yao sasa, aqwamun, ni watu ambao idha khalau bimaharimillahi ntahakuha, wakiwa faragha, wakiwa maeneo ya kujificha, basi yale aliyoyakataza Mungu wao wanayafanya, lakini ukiwakuta hauwezi kuwajua. Haya tunaita dhambi za siri. Ni dhambi ambayo mbaya sana, kwa sababu unapoifanya hakuna hata mtu akukusaidia. Si unajificha wewe mwenyewe, hakuna kukusaidia wewe. Kama unaiba usiku watu wamelala, nani atakusaidia? Lakini wewe kama unakunywa pombe mchana watu wanakuona, sio atakusaidia bwana, bwana huko unapokwenda sio. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinatoboa lile kapu la matendo mazuri ni dhambi za siri, na hizi ndio nyingi. Hakuna mtu ambaye anazini alafu akawa waziwazi. Mke wa mtu, mume wa mtu, akitaka kuzini make lazima atafute ajifiche ili ahakikishe amefikisha, amefanikisha jambo lake. Hakuna mtu ambaye anaiba pengine waziwazi, kila mtu anataka kuiba lakini lazima ajifiche kwanza. Mwingine pengine kama ndio mtu wa hesabu, hesabu anaificha mpaka anayepewa hesabu anakubali, lakini akija auditor kukagua inaonekana kuna hasara. Imetokea wapi? Mbona mimi niliyopewa ilikuwa iko sawa sawa? Kwa sababu ameifanya kwa siri, tena kwa utaalamu, kulingana na hiyo siri ambayo yeye mwenyewe hataki anayo. Ndugu yangu Muislamu, dhambi ya siri ni moja kati ya mambo ambayo yanayotoboa hilo kapu la matendo mazuri. Lakini pia vile vile miongoni mwa vitu ambavyo vinavyotoboa kapu la matendo mazuri, adhulmu wal i'tidau ala al-akharin, kuwadhulumu na kuwafanyia uadui watu wengine. Dhulma, kuwadhulumu na kuwafanyia watu uadui watu wengine. Uadui kwa aina nyingi, dhulma ziko za aina nyingi, kama vile mara nyingine kuwatukana au kula mali zao kwa njia za haramu au kumwaga damu zao au kuwadanganya au kuwavunjia heshima zao. Haya yote ni katika mambo ambayo tunaita mtu akimfanyia mwenzake anakuwa amemdhulumu. Na hapo ajue huyu mtu anayefanya haya, hata kama akijiona yeye ndio yuko sawa, ameamua kumdhulumu, kumsingizia mwenzake, akamchafua na akachafuka kweli, basi ajue alichokifanya sio kwamba kwake yeye ndio faida, bali kwake yeye ni hasara kuliko hata huyo ambaye aliyemchafulia. Kwa hiyo kuwadhulumu watu wengine ni katika jumla ya vitu ambavyo vinavyotoboa kapu la matendo yaliyokuwa mazuri. Lakini pia vile vile miongoni mwa vitu ashahna walbaghdha walhujran, ni watu kuwa na maugomvi, chuki, kuhamana, kwa maana watu kuwekeana upasi, kuto kuwa watu wanaongea, watu wakakatana katika Waislamu bila ya haki yoyote. Yani watu wakawa wanawekeana upasi, watu wakawa wanatengana, lakini sababu ukiangalia hakuna, watu hawaongei, hawasaidiani, hivyo vitu hivyo wanagombana, hivyo vitu hivyo, yale mazuri uliyoyafanya ambayo yamewekwa, hivi vitu vinakwenda kutoboa lile kapu, maana yake yale mazuri yanatoka. Siku ya mwisho ukifika, unajikuta uko wewe kama wewe, ulichokiandaa na kukiweka mule kunakuwa hakuna kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi zake anasema, tuftah abwabu ljannati yauma lithnaini wa yauma alkhamis, huwa milango ya pepo inafunguliwa siku za Alhamis na Jumatatu. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, na siku hizo kila mtu anasamehewa, mtu ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Yani mtu ambaye dhambi yake si dhambi ya shirki huwa anasamehewa, pengine hakuomba msamaha kwa sababu ya kule kufika hizo katika hizo siku. Ila Mtume akasema illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye yani yeye hatoingia katika kundi la wanaosamehewa, ni mtu ambaye bainahu wa baina akhihi shahna, ana ugomvi kati yeye na ndugu yake, hawapatani. Huyu yeye haingii kwenye kundi la wanaosamehewa. Inawezekana ikawa ni kitu chepesi sana, maana siku hizi mtu akigombana na mwenzake anaambia kwanza amenisaidia kwanza. Maana yake kwa hali aliyokuwa naye, na mimi ningekuwa napatana naye ingekuwa na mzigo mkubwa wa kumsaidia, wa kumwangalia. Si amekatana na mimi, amenisaidia. Anaona kwake yeye ni kitu chepesi, lakini Allah anawaambia malaika, ila fulani na fulani hawa hawamo, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wapeni muda hawa mpaka wakubaliane, mpaka wapatane.
Wapeni muda mpaka wapatane, wapeni muda mpaka wapatane. Manake wao hawaingizwi kwenye orodha ya watu ambao waliokuwa wamesamehewa. Ndugu yangu Muislamu, hebu tuyaangalie haya ni namna gani ambavyo yalivyo hivi sasa. Kuna baadhi ya watu huwa wanawafanyia wenzao makusudi kuwakera ili wakasirike. Liangalie sana hilo. Halafu baada ya hapo yeye anajifanya ndiyo msalihina, anajifanya kwenda kutaka sulhu. Ndugu yangu Muislamu, yani unatengeneza makusudi halafu unataka kumwangalia mwenzako atakusamehe au hatakusamehe. Angalia sana, angalia sana. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde sana na mambo haya. Ndugu yangu Muislamu, ni wajibu wetu kuyaogopa sana haya mambo ambayo yanayotoboa kapu la matendo yetu. Ni wajibu yetu kwa sababu ni miongoni mwa matendo au amali zinazohusiana na nyoyo. Na pia vile vile ni wajibu wetu tujitahidi sana ili mwisho wetu uwe mzuri kwa kuyaangalia yale tunayoyafanya mazuri, na baada ya hapo kuwa makini sana kuyaangalia yale mabaya yatakayokuja kuharibu na kuyeyusha na kutoboa lile kapu la matendo yetu siku ya Kiyama, tukaenda tukawa tuko watupu, hatuna kitu, hali ya kuwa tulikuwa tuna matarajio kwamba mbona nimefanya hiki, mbona nimefanya hiki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala daiman atuthibitishe katika yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia mpaka tutakapokutana naye. Wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wa huwa albarul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Usikum wa nafsi thaniyan bitaqwallah, na wausieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yusuf aya 90 anasema innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika si vinginevyo, man yattaqi, yoyote atakayejilinda, atakayejikinga na mambo mabaya, baadhi yake ni haya tuliyoyataja yanayoharibu matendo yetu, yanayotoboa kapu la matendo yetu mazuri. Atakayejikinga na matendo mabaya, wayasbir, na akavumilia, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Allah hapotezi malipo ya waliofanya mema, ya watu wema Mungu hayapotezi. Kwa hiyo ni wajibu wako. Mara nyingi yalivyo yale mabaya ndiyo mara nyingi huwa yanavutia. Mabaya mara nyingi ndio huwa yanavutia bila ya kuhamasishwa, lakini mtu anayafanya. Lakini mazuri mpaka mtu kweli kweli apambane na nafsi yake ndio aweze kuyaweza kuyafanya na kudumu nayo. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa na mwisho uliokuwa mwema. Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.